Katika hii mambo ya kusikia, kabla hujampatia mtu matibabu, watakao assess kitu gani cha sababisha, ima ni infection, otitis externa, otitis media, otitis sio ya labyrinthitis, infection ya ndani.
Mm. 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 Mm.
Kuna magonjwa hayo kama kina kisukari, pressure, metabolic diseases zile.
Mm. Zinachangia. Mm.
Kuna tumors fulani, cochlea, retrocochlear, ama kama ni
Mm.
foramen jugulare, kama kwenye foramen huko chini karibu kuingia kwenye ubongo, ama hata saa ingine kwenye ubongo wenyewe pia, intracranial.
Mm. Mm.
Saa ingine kuna matatizo ambayo ni matatizo kama ya foreign body ama wax imekuwa mwingi kwenye masikio.
Mm.
Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivyo waweza kumtoa kitu akarudi kuwa sawa.
Mm. Zasababisha matatizo makubwa. Okay.
Sio kama ni vitu ambavyo viko ndani ya katikati ya sikio, huwa lazima ufanye operation.
Mm.
Hata nje ya sikio katika external ear, kama ni kwenye canal, lazima ufanye operation utolewe.
Mm.
Kama ni polyps huwa zimeziba, mtu ufanya polyps pia.
Okay.
Na kuna madawa pia ambayo yasababisha ototoxicity kama antibiotic, kuna diuretics hizi diuretic.
Mm. Like okay, watu wanaopenda antibiotic wanaweza pata matatizo ya sikio kwa
Si vizuri ile, si mzuri sana isipokuwa kama kuna dharura, na dharura yazidi maafa, ile manufaa ndo utatumia ile antibiotic.
Mm. Mm. Mm.
Na madawa mengine aspirin hizi pia za kusababisha.
Mm. Aspirin.
Sasa katikati ya chuma kuna chuma za usikio katikati, glomus tympanicum hizi, mkusanyiko wa damu, mkusanyiko wa CSF fluid, maji ya kwenye ubongo patikana katika sikio la katikati.
Mm. Mm. Mm.
Kuna sasa zile vifupa vikivunjika ama kwa trauma ama vimepata infection, sio ile tympanic membrane haimove vizuri, pengine kuna majeraha yamepoa, yamefanya kovu, imeshikana tympanosclerosis, kama imepasuka ile ngoma tympanic membrane kwa ajili ya noise ama pengine kwa ajili ya kuna barotrauma pia, mtu amepanda kwenye ndege juu, utasikia saa ingine masikio yameziba.
Mm. Mm. Uko pale. Mm. Mm. Sikia kama sikia ziba hivi.
Sasa ni pressure ime build up kule ndani.
Mm.
Saa ingine kama ni mtu wewe ni frequent flyer inaweza kuaffect.